Akitii kwa kila namna. 12. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu.
Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wanawake wanafaa kujifunza katika utulivu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina mwanamke, mwanamke tu anapaswa kuwa mtu mtulivu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haijalishi kwa hiyo hapo kwenye boma hiyo umeolewa ni kwa nyumba inakaa namna gani. Haijalishi umeolewa kwa mwenda wazimu. Bwana asifiwe sana. Kile kitu cha muhimu ni kwamba ulimpenda. Hata akiwa mwenda wazimu ulimfanya nini? Ulimpenda. Mwanamke anapaswa kuwa mtu mtulivu. Unasikia? Hata kama huyo mwanaume wako anavuruta nini? Bangi. Bwana sasa. Unajua bangi, kuna vitu mbili tu ndani ya bangi. Inaweza kufanya ukuwe na akili ama ukuwe mwenda wazimu. Ama inakufanya ufanye nini? Kuna kitu kingine bangi inaweza fanya. Mambo mawili. Aidha ikufanye ukuwe na akili nyingi sana ama ukuwe mwenda wazimu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na unakutaka mara mingi wale wanaume wanavuta bangi, mambo yenye wanafanyanga si mambo ya kawaida. Haleluya. Mtu mwenye anavuta bangi ukimjibu kofi inakuanga wapi? Karibu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kwa sababu wewe ni mwanamke mtulivu, na unajua mzee anavuta bangi. Mzee akianza kelele unafaa kufanya namna gani? Eh? Kunyamaza. Na akisema nitakutandika? Eh? Songa kando. Ama mwambie tandika uone. Bwana sana. Kuna hao watulivu ambao mzee akisema nitakutandika na mtamwambia atanyamaza kimya. Kunao? Eh?
Hapana.
Kunao?
Ah.
Hakuna?
Hakuna.
Mwenye mzee anasemanga nitakutandika anyamaze kimya. Anasemanga tandika uo.
Uone.
Na ukisema tandika uone, kati yako na mzee nani mwanaume? Eh? Nani anafaa kutii kati yako na mzee? Eh? Mwanaume. Bwana sana. Kuna wale wanawake wanasemanga mimi huku nioa, unitawale. Huku nioa? Na unasikia mwenye anaongea ni nani? Si mwanaume. Huku nioa? Kabisa, sikiza tu kabisa. Mwanamke anasema usinioe, huku nioa unitawale. Na katika Biblia inasema ya kwamba mwanamke anapasa atawaliwe na nani? Lakini unakuta unasema huku nioa uni. Sasa umegeuka, mnataka muwe watawala wawili. Kila mtu na territory yake. Bwana sana. Na hapo ninaanziaga katika nyumba, ninafika sasa katika nyumba sasa majukumu inakuwa ni watu wangapi? Kwa sababu watawala ni wangapi? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna swali nauliza hivi. Wakati unaolewa na mwanaume ama hata wanaume wengine wakifika labda wakitaka kuoa, labda waoage Nairobi, anaenda anachukua bibi wapi? Ushago, kwa sababu anajua wa ushago Bado akili yake haijafanya nini? Haijaharibiwa sana na wengine, si ndio? Haijari. Akikuchukua kule ushago, anakuambiaga tukifika kwa nyumba majukumu ni yetu sisi wawili. Anakuambia namna gani? Eh? Nitakung'arisha, nitakurembesha. Eh? I'll treat you like a... Ukisikia hivyo? Ukisikia hivyo nasema Mungu tukuze. Hili ombi langu nimekuwa nikiomba miaka yote. Si ndio? Bwana asifiwe sana. Na unapokuja mara ya kwanza unakuwa mtulivu kabisa.
Kabisa.
Unaprovidiwa kila kitu, mpaka viatu, mpaka nywele, mpaka kila kitu. Inafika mahali unapata mwali anakuambia masomo si ile ya kitambo ya ABCD. Siku hizi ni abuku du. Wewe unaanza abuku du. Mtu sasa anashindwa abuku du ni nini? Anajua AB, wewe bibi yake alikuwa anajua ABC, lakini sasa amekuja ni abuku du. Bwana sana. Hallelujah. So wakati ule ulikuwa unanunuliwa nguo, hata kama ikutoshi vizuri, unasema asante daddy. Si ndio? Kwa sababu wakati huo ulikuwa na roho ya kutii na roho ya kutawali. Ukiletewa kiatu hata kama ikutoshi vizuri kwa mguu inaenda kofi kofi, unasema asante mzee wangu. Asa mpaka mzee mwenyewe anaona kiatu yako inaenda kitu, unamwambia anaangalia, bibi kwani kiatu ikutoshi? Sasa unajua mimi niliona labda nikikwambia utakasiri. Bwana asifiwe sana. Na yeye mwenyewe anakuambia kama haikutoshi siku nyingine niambie haitoshi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So mwingine alikuwa anangoja tu apewe ruhusa. Apewe nini? Ruhusa. So wakati aliambiwa siku nyingine kama haikutoshi sema haitoshi. Siku nyingine mzee anakuja na kiatu. Sasa unajua sasa wakati ameambiwa, amefundishwa, amepatiwa ruhusa, naye anaongeza nini? Anaongeza? Sema pembe. Bwana asifiwe sana. Sasa wakati anaongeza pembe ni wakati anapelekewa sasa hiyo kiatu, si ndio? Ameletewa kiatu. Mzee labda amezoea bibi yake na viatu zake anapanga flat shoes, si ndio? Kuna mtu mwingine ameona juu, sasa amekuja akaona wanawake watu wanatembelea juu ya juu. Sasa badala ya kuambia tu mzee mzuri, mzee ukienda kununua kiatu ninunulie yenye imeinuka juu kidogo. Unasikia? Roho ya sasa ni roho ya nini? Ya utiifu. Ninunulie yenye inainuka juu kidogo. Sasa mzee akileta ile flat, mwambie mama, nimeona kiatu nikuletee. Tulikubaliana. Ukienda kununua kiatu unafanya nini? Unaniambia hii kiatu ni kiatu gani umeniletea? Silipewa ruhusa naye akaongeza nini? Hiyo ndio shida sasa ya wale wadada wa sasa. Akipatiwa ruhusa naye anafanya nini? Nimepatiwa. Wakati ulikuwa unaletewa kanguo nikaomba za tikiri unasema asante. Ukitoa ingine unavaa hivyo, angalia. Uliona tu sasa ile ya mama yako ndio niletee, si ndio? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ukishafika hapo mzee naye anajiambia kwa kichwa yake. Kuna yule anapenda hivyo anasema ehe. Sasa naona ameanza kufanya nini? Ameanza?
Hata mwenyewe atakwambia tunaona umeanza kufanya nini? Kumea pembe. Bwana asifiwe sana. Siku nyingine ulikuwa kama kuna makosa kidogo imetokezea, mzee akikuambia kitu unasema I'm sorry. Mpaka mzee anajisifu huko nje venye ameoa bibi mzuri. Mzuri. Bwana asifiwe sana. Siku nyingine akikwambia umefanya makosa, unamwambia tu wewe nakutafutaga tu. Nakutafuta, nakwambia tu nakutafutaga tu hii. Nakutafutaga tu hivi, nimekuvumilia ya kutosha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema upendo hauchoki kuvumilia. Upendo hauoni mabaya. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu katika ndoa kinaitwa uvumilivu. Mzee wako unamjua vile alivyo, lakini unajifunza kumvumilia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nambari kubwa ya wazee, I'm sorry to say that. Nambari kubwa ya wazee hata wakienda kuoa wengi wao hawajui, hawajajua kuvaa. Hawajui nini? Lakini wale tu wachache wachache ambao sana labda wamesomea Nairobi, wamelelewa Nairobi, lakini mtu kutoka ushago, anajuanga kama ni longi, ni kile kilongi kikuu. Mnanielewa? Nitonga malongi za nini? Mabagi mabagi, si ndio? Kubwa kuu. Kwa hivyo hata akienda kwa duka ile nguo anaonanga ni ile kubwa kuu. Kwa hivyo hata mkitembea kwa barabara, Huyu mtu najuanga huyu nilimpata akivaa hivi. Kwa hivyo lazima nifanye nini? Nivumilie. Hata ukimwambia anunue fitting anasemanga hiyo ni ya vijana wadogo. Na hata yeye mwenyewe hajazeeka. Bwana sasa. Lakini anasema ni ya vijana wadogo. Kwa hivyo kuna mambo utamvumilia step by step, si ndio? Na ifike mahali wakati mwingine uende umuonyeshe labda wewe kwanza unamfunza na pesa yako, si yako ile ambaye amekupatia, si ndio? Si kuna wakati mzee anakupatianga pesa na una save. Ni kweli ama uongo? Na akisave haujuangi unataka kupanga nini, lakini unataka kwanza kutoa ushamba ndani ya Bwana sasa. Kati ya wamama na wanaume ni wagani wanakuwa washamba sana kwanza?
Wanaume.
Wanaume ndio wanakuwa washamba? Kwa sababu katika unaposoma sasa mambo ya psychology, kuna vile tulifundishwa kwamba akili ya mwanamke inakuanga miaka 10 mbele ya mwanaume. Bwana sasa. Na ndio unakutaka mara mingi kijana akioana na mtu ambaye ni rika moja na yeye, utakutaka aidha kijana akubali kutawali. Bwana sasa. Mnanielewa? Na simaanishi kama umeolewa na kijana liko na mzee wako lika moja mwende uende muache. Ni wa? Bwana sasa. Wenye umeendelea umezoea kumtawala, punguza kidogo kidogo. Ujue kwamba mzee ndiye anafanya nini? Kutawala. Bwana sasa. Mara mingi unakutaka wanawake wanakuwa na akili karibu miaka 10 kushinda mwanaume. Bwana sasa. Na mara mingi unakutaka kama wanaume Anapooa wengi wao ndio wanajuanga labda kubadilisha nguo za ndani, si ndio? Wanaume wengi unaweza kuta anakaanga na nguo moja kuanzia Monday to Saturday, si ndio? Monday to Bwana sana. Atabadilisha tu siku ile itararuka kabisa, usikie uone kabisa imeraruka, iko na kishimo kikubwa wapi? Katikati. Bwana sana. Ndiye afanye nini? Abadilishe ingine. Wakati imezeeka, unajua nguo ya ndani ikizeeka, hapo chini katikati inaanza kuwa na kikala ingine ambaye ni kama imechomeka, kama ya yellow hivi. Ni kweli ama ni uongo? Ni kama imechomeka. Mary unainama chini. Mwanaume akizoea nguo moja sana, ile uchafu ikitoka juu, jasho yote inateremkanga wapi? Na ile jasho inateremka chini, hiyo jasho inaanza kutoboa shimo. Bwana asifiwe sana. Na ndio nakutaka sana wanaume wengi wenye nguo moja, hata ukienda kuvua nguo ile ya juu lazima utapata kuna kitu imepita wapi? Kwa ile nguo nyingine ya juu. Si ndio? Kwa sababu hakuna kitu ya kushikilia katika, inapita through chini. Bwana asifiwe sana. Alafu unajua tena kawaida wanaume sana sana wenye wanakulanga mutura na chumvi mbichi hawezi kosa kujikuna kuna wapi? Hapo. Unajua kwa akijikuna kuna akiwa na nguo ya ndani inazuia kidogo nini zile inaitwa aje? Nazuia kidogo hiyo inaitwaje hiyo chemical? Isiwezi fikia hiyo chemical. Bwana sana. Ni chemical kama ni mbolea? Huwezi fikia hiyo mbolea. So hiyo nguo ya ndani inasaidia sana. Lakini kama imetoboka, inaathiri mpaka ingine. Bwana sana. Hallelujah. So mwanamke wakati anaolewa na mwanaume kama huyo, akikaa siku ya pili, ya tatu, anamuuliza, kwani hauna nguo nyingine? Bwana sana. Ndiye anamwambia mwingine hata anasemanga nilianika kwa kamba ikafanya nini? Ikaibiwa. Na hakuwa nayo, alikuwa na moja pekee yake. So inabidi mwanamke aende kwa duka, si ndio? Aende anunue 1, 2, 3, 4, 5, ndio hizi. Chukua vaa. Bwana asifiwe sana. Alafu uzuri kile napendeaga mwanamke anayetii. Bwana asifiwe sana. Huyu mwanamke huyo anaendanga ananunua, hanunuangi zile nyeusi. Unajua mwanaume akiwa peke yake anapenda nyeusi na brown, si ndio? Lakini bibi akikuja anamnunulia zile bright bright, ile nyeupe nyeupe. Unajua nyeupe ikiwa na uchafu siku moja, unajua uchafu ifanye nini? Inaonekana. Bwana sana. So mwanamke anafunza mwanaume kuwa msafi. Lakini mwanzo kwanza alimvumilia, si ndio? Baada ya kumvumilia akamfunza kuwa msafi. Na wengi wa wanaume, Bwana sana, wengi wa wanaume akichoka ajiwekelee kwa kitanda ama kwa kiti hawezi oga. Bwana sana. Haleluya. Hawezi? So wakati bibi anakuja anaona amelala siku ya kwanza ya pili, anamwambia, ah, daddy. Kuna shida yake. Huwezi lala hivyo. Unalala hivyo? Aki huwezi lala hivyo. Kwa hivyo ana make sure huyu mzee akikuja, akifika tu hivi, wakati anatoa tu nguo, wakati tamampe chai, hata mwambiangi amechemsha maji, tayari maji amekimbiza wapi? Akimaliza kunywa chai, analia, daddy, kuja. Kwanza anakujanga anamletea slippers, ndio? Slippers ndio hizi.
Na anapatiwa nini? Towel. Anaenda wapi? Kwa bafu. Kwa hiyo mazoea hiyo mwanaume anarudi anakuwa msafi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na wanaume ukitaka kujua ni msafi anavanga nguo bright bright. Ishara ya kuonyesha ni nini? Wanaume wengi unakutaka hata kama ni jeans anapenda, wengi wanapenda jeans. Unajua ni kwa nini wanaume wanapenda jeans? Ni kwa nini wanaume wanapenda jeans? Haionyeshi uchafu. Jeans unaweza vaa hata 2 weeks. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Lakini huyu mwanamke mtiifu anapoingia maishani mwa mwanamume kwa njia ya utiifu, utiifu tu wa mwanamke unabadilisha nani? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So hapo chini nasema kwamba mwanamke hapaswi kuwa na mamlaka juu ya mume. Bwana asifiwe sana. Mnanielewa wanawake? Mwanamke hapaswi kuwa na mamlaka juu ya, mnanipata? Mume wake. Mamlaka katika nyumba inafaa kuwa ya nani? Bwana sana. Lakini mwanamke, maandiko yanasema ni msaidizi. So ukiwa ni msaidizi katika nyumba hiyo, inamaanisha sasa hamwezi kuwa equal. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Msaidizi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So ukiwa msaidizi katika ile nyumba, unajuanga hapa kwa nyumba mwenye mamlaka ni mzee. Na kwa sababu yeye ndio mwenye mamlaka, mamlaka ya mzee inaanzia wapi? Kulisha, si ndio? Kuku? Kukuvali? Kukuchu? Bwana sana. Kwa hivyo unajua mwanamke wakati unaolewa unakaanga, Unakaanga kama nini? Ni kama, achana na mayai. Unakaanga kama kuku, Kama kuku muge? Kuku mgeni si lazima ufunge kama mguu. Unaiwacha tu iende huko nje nje barabarani. Unaifunga mguu kwa? Ndio unasikia kwa mwanamke kwanza akishaolewa, mara mingi wanaume wengi ambao wanapenda bibi zao, wengi namba kubwa hawapakangi bibi zao wafanye kazi. Kweli ama uongo?
Kweli.
Wanaume wengi wenye wanapenda mabibi zao kwa sababu anaonanga huyu akitoka huko nje huko na venye nimemtengeneza hivi na urembo yake hivi, wengine watamuona wafanye nini? Bwana sana. Na hivyo hivyo ndio mtawala anafanya. Ukiwa chini wa utawala, lazima kila kitu unafanya unapata ruhusa kwa nani? Kwa mzee. Bwana sana. Ni nani anaweza amka tu aache mzee kwa nyumba hata bila kumwambia na achukue pesa na atoke aende kwa soko na aje tu mzee hapo naende kwa soko? Ni nani? Tuambie na depend na nini? Tuambie. Depend na nini? Mwenye anasema ina depend na nini? Nani mwenye anazungumza? Mwenye kwa nyumba, mwenye amevaa kilemba. Okay. Bwana asifiwe sana. Kwa nyumba kama mwanaume ni mtawala na wewe umekubali kutawaliwa, hata kwenda sokoni nasemanga my daddy, my sweetheart, naondoka kidogo naenda kununua nini? Usema hivyo peke yake. Si imetosha? Bwana asifiwe sana. Huyu mwanamke anajuanga, mwanaume anajuanga nimeheshimi. Na mwanaume kitu anataka tu kitu moja ni kufanya namna gani?
Kuheshimiwa. Aone nimeheshimiwa. Bwana sana. Na hiyo heshima ndio anafanyanga mwanamke akae na ulinzi katika ndoa, akae na amani katika ndoa. Lakini heshima ikiisha, ndio unasikiaga sasa mwanamke atafute na mwanaume afanye nini? Baba alipe school fees, mama alipe rent. Bwana sana. Hallelujah. Hiyo ni biblical? Ni biblical? Eh? Lakini kama mwanamke ni msaidizi, akiona mzee amelemewa sana, ninamwambiaga daddy, wacha niwachie school fees, mimi nitafanya nini? Kwa sababu ni msaidizi. Umeona ni mwanaume amechoka kabisa, analemewa, unamshikilia, unasema hii mzee kazi yake mshahara ni kidogo, na mimi ninafanya wacha nimsaidie kufanya nini? Upande mmoja nimshike, nilipe nyumba. Bwana sana. Bwana sana. Haleluya. So kwa wanawake kuna kitu ambacho ninachosema kimoja. Ukiwa msaidizi, chunga usiwe mtawala. Usiwe Unajua mtu ambaye ni mtawala, inamaanisha kwamba hata huyo mzee anaweza shinda kwa nyumba, aoshe vyombo, afanye nini, apikie watoto, na bibi aende kutafuta mzee akifanya nini?
Mtawala.
Akilala. Bwana sana. Mzee anangoja. Kuna mtawala amefanya nini? Mtawala ametoka, si ndio? Kwa hivyo na kama wewe mama ndio unalipa nyumba, wewe mama ndio unalipa school fees, wewe mama ndio unafanya shopping, mzee anapaswa kuuliza unatoka unaenda wapi? Anapaswa kuuliza. Kwa nani? Kwa sababu wewe ndio umekuwa mtaa. Bwana sana. Nafikiri wanaume wangekuwa hapa. Tu naita wanaume, hata wanaume na wanahitaji sehemu ya kutosha, si ndio? Kuna wazee kwa nyumba ni wazee, lakini kwa jina ni mfano. Yaani ni mzee tu makeup. Namuita mzee tu si ndio? Mzee ama mjui wazee wale ambao ni fake, wale wazee tu kwa jina. Mtaa mzee makeup, si ndio? Unajua makeup ni ile kitu ambayo tu unajua sasa ni ya kufanya nini? Uonekane umeolewa. Uonekane. Kwa hivyo mzee yuko hapo kwa sababu wewe hutaki kuitwa single mother, mzee yuko kwa jina mzee makeup. Tusimame.